Mama Samia kumba.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mwarabu mweusi.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mwarabu mweusi we.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Tenga ukalwatia.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Tenga sana kumba.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mwarabu wipewe.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Tuhande na miti.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mama Samia kumba.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mama Samia we.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Tenga ukanda mawe.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mama Samia kumba.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Kondoa ya amani.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Kondoa ya Nyangasa.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Bolisa ya Harisi we.
Tenga mito, tenga bolisa.
Bolisa ya Harisi kumba.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Harisi Ngusa we.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
We tenga sana.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
We Mama Samia.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Mwarabu mweusi we.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Kondoa ya Nyangasa.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Kondoa ya Kiberenge.
Tenga mito, tenga bolisa, tenga baba.
Ikwatishi bosi.
Ikwatishi mosi Juma kwati umuti bosi.
Ndio familia ya Nkussa.
Ndio.
Kwa hiyo nakukabidhi mti huu utupandie bwana.
Mti wa matunda.
Inshallah, nimeupokea mti huu.
Mungu ajalie autilie baraka.
Amin. Nimeupokea mti huu na nitaupanda hapa Borisa, katika kijiji cha Borisa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Picha zimeshachukua. Nyingine utamalizia. Ilikuwa ni kuchukua picha.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Hebu jishangilieni japo kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa tunaona bwana. Tunaona mwenyekiti ametuongoza vizuri bwana. Miti tunataka kupanda ni 23,743. Lengo la kupanda miti hii ni kuhakikisha nchi inakuwa kijani, lakini idadi hiyo ni idadi ya siku ambazo Mheshimiwa Rais ameishi mpaka siku ile ya tarehe 27 atakapokuwa anaadhimisha siku ya kuzaliwa. Na hapa kwenye eneo hili miti kama hii tutapanda 65, yani kwa idadi ya miaka aliyoishi tutaizungusha hivi miti 65.
Watu wa Borisa mmepata neema kubwa sana. Mmepata neema, Mwenyezi Mungu amewaruzuku kuwapa hili ni jembe, mimi naita jembe.
Baldatun tayyiba, huo mji wenu ni mji mzuri, mji ambao unapatikana nini? Unapatikana miti ya matunda.
Sisi watu wa Bolisa, huu upandaji wa mti Wa Mama Samia au miti tumeupokea na tutauendeleza ili Bolisa yetu iwe Bolisa ya kijani.
Na sisi kama viongozi wa serikali tuna haki ya kuunga mkono na kuwashawishi wananchi wetu.
Kwa hiyo huu mti huu mtunze, na hata ile mingine mliopanda kule muiheshimu.
Kama mwenyeji, karibuni sana Bolisa.
Asante.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji, wazo lako tunalipokea kama agenda ya kihalmashauri. Wazo lako tunalipokea kama agenda ya kihalmashauri, na kauli mbiu yetu kwenye kata zote niagize. Kauli mbiu yetu ni upandaji wa miti, tena miti ya matunda, ili tupate faida mara mbili. Kwanza hali ya hewa nzuri, lakini pia kijani, lakini pia tupate matunda.
Mpe afya njema Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Afya njema. Mpe afya njema Mufti wetu wa Tanzania, azidi kuwaongoza waumini na Waislamu wote wa Tanzania. Mpe afya njema rais wetu mpendwa, tunampenda Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awape busara nzuri, wamsaidie, wamuongoze katika fikra iliyonyooka, ili awaongoze Watanzania wote bila ubaguzi. Awaongoze Watanzania, Watanganyika na wa visiwani wote wawe kitu kimoja. Mjalie rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan apendwe na mataifa ya nje, atuletee neema huko nje, Marekani, Ulaya, Afrika yote hii na hata huko Asia, wampende rais wetu na sisi kama tunavyompenda sisi. Ewe Mwenyezi Mungu, wajalie na viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote wa wilaya yetu ya Kondoa, wape fikra nzuri, wape umri mrefu, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo katika uongozi. Mpaka viongozi wetu wa mitaa wape busara nzuri, watuongoze, sisi ndio tunawategemea. Mwenyezi Mungu, kwa haya wape na baraka viongozi wote wote wa mtaa wa Bolisa, wa wilaya yetu ya Kondoa. Mpe mwenyekiti wetu wa halmashauri umri mrefu na wale wanaomsaidia wa wilaya yetu ya Kondoa.